Kwanza kabisa tunapenda kuwakaribisha kwenye press yetu hii ya leo tunayofanyia hapa Morena Hoteli, ukumbi huu wa Mikumi iliyopo mjini Dodoma. Sisi ni wabunge wa Chama cha Wananchi CUF. Leo hii tumeamua kuja na tamko rasmi juu ya kile ambacho kimekuwa kimeendelea kwa muda mrefu ndani ya chama chetu, na tumeona sasa tukiwa kama wabunge wa Chama cha Wananchi CUF ni wajibu wetu kama malengo ya chama kwamba mwisho wa siku tunafanya siasa, kila chama tuweze kupata wabunge, tuweze kupata madiwani, tuweze kupata wenyeviti wa serikali za mitaa. Na leo sasa tukiwa kama wabunge wa Chama cha Wananchi CUF ambao ndiyo hazina kuu ya Chama cha Wananchi CUF, tumeamua kuwahabarisha Watanzania kupitia nyie ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuitika wito wetu huu. Ndugu wanahabari, tumekuiteni hapa ili tuweze kuwahabarisha Watanzania wakiwemo wanakafu wote Tanzania bara na Zanzibar, yaani Unguja na Pemba. Sisi wabunge wa CUF tunaamini mchango wenu ni mkubwa katika kufikisha habari kwa jamii bila kujali inatoka wapi na inatoka kwa nani. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mtakatifu ambaye ametupitisha salama katika kipindi ambacho kilichoitwa kuna mgogoro ndani ya Chama cha Wananchi CUF, mgogoro ambao ulitengenezwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye baada ya upande unaofuata katiba ya CUF ukiongozwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye ndiyo mwenyekiti halali wa Chama cha Wananchi CUF kwa mujibu wa katiba ya CUF ibara ya 117, kesi ambayo iliendeshwa kwa muda mrefu pale Mahakama Kuu ya Dar es Salaam ikathibitishwa kuwa Profesa Haruna Lipumba ndiyo mwenyekiti halali wa Chama cha Wananchi CUF. Ndugu wanahabari, sisi wabunge wote wa Chama cha Wananchi CUF tunaipongeza Mahakama Kuu kwa kusimamia haki baada ya kutafsiri katiba ya CUF na kuthibitisha kuwa maamuzi ya msajili wa vyama vya siasa kuwa mwenyekiti halali kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Wananchi CUF ibara kama nilivyotangulia kusema ibara ya 117 kwamba mwenyekiti halali wa chama hicho ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ndugu wanahabari, sisi wabunge wote wa CUF kwa dhati kabisa tunampongeza mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwa kusimama imara katika kipindi chote cha fitna za aliyekuwa katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad, kwani wananchi wafahamu kuwa Seif Sharif Hamad alitumia muda wake mwingi ndani ya CUF kumhujumu mwenyekiti wake huku akitengeneza vyama vingine kwa upande wa bara viweze kumhujumu mwenyekiti wa CUF katika vikao mbalimbali vilivyokuwa vinaitwa vikao vya Ukawa mwaka 2015. Seif Sharif Hamad aliungana na viongozi wa Chadema, sisi tunafahamu hilo, na viongozi wa NCCR Mageuzi ili kumhujumu mwenyekiti ambaye Seif alitengeneza. Pia Seif alitengeneza wakurugenzi wa CUF wamzunguke mwenyekiti katika mambo mengi kiutendaji, kwa sababu tu hawa watu Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa amepokea fedha nyingi kutoka kwa aliyekawa mgombea wa Ukawa wakati ule Edward Ngoyai Lowassa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu wanahabari, sisi wabunge wa Chama cha Wananchi CUF tunakipongeza chama chetu hasa kupitia mkutano mkuu uliofanyika tarehe 12 mpaka tarehe 15 Machi 2019 katika ukumbi wa Lekam Hotel pale Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine mkutano mkuu ambao ulihudhuriwa kwa mara ya kwanza na wajumbe wengi kuliko mikutano yote iliyopita changia Chama cha Wananchi CUF kimeanzishwa, takriban wilaya 124 ziliweza kuhudhuria katika mkutano huo mkuu. Kwa hiyo ni historia ya kipekee kwamba kwa mara ya kwanza Chama cha Wananchi CUF kimeweza kushirikisha wilaya nyingi katika mkutano wake mkuu wa kitaifa. Kwa hiyo sisi kama wabunge wa CUF tunapongeza sana na sambamba na kupongeza na kueleza maelezo hayo kwamba ni mkutano ambao ulikuwa umefana kwa kiasi kikubwa sana, ambao kwa pamoja mkutano mkuu uliamua Kumfukuza aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF siku ya tarehe 15 mwezi wa 3 2019 pale Lekam Hoteli, akafukuzwa wanachama ndugu Seif Sharifu Hamadi, na baada ya kufukuzwa wanachama aliamua kukimbilia chama cha ACT Wazalendo. Ndugu wanahabari, Seif Sharifu Hamadi baada ya kukimbilia ACT akiwa tayari amefukuzwa na CUF, amekuwa akiwashawishi wanachama wa ACT Wazalendo kuvunja matawi ya CUF, kuchoma moto bendera za CUF, kupaka rangi za ACT kwenye matawi ya CUF na hujuma nyingine nyingi ambazo ni kinyume na sheria ya namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 na marekebisho yake ya mwaka 2019 Februari, ambayo inakataza kabisa kabisa chama fulani kukihujumu ama kukifanyia hujuma chama kingine. Wanachama wa ACT wamekuwa wakihamisha mali na thamani za chama cha wananchi CUF ambazo zimenunuliwa na wanachama wa CUF kwa pesa ya ruzuku ya chama ambacho ya chama, lakini pia kutokana na michango ya wanachama wakanunua hizo hizo thamani, lakini wao wamekuwa wakizihamisha na kuzipeleka kwenye ofisi za ACT Wazalendo. Sisi kama wabunge wa CUF tunaitaka serikali ichukue hatua kali za kinidhamu juu ya hujuma zinazofanywa na wanachama wa ACT Wazalendo huko Zanzibar, yani Unguja na Pemba. Pia tunakipongeza chama chetu cha wananchi CUF kwa kutoa taarifa juu ya hujuma hizi za ACT katika vyombo vya dola na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ni imani yetu kuwa serikali itachukua hatua stahiki kwa wahusika wote wanaohusika na hujuma za kuvuruga mali na kuiba mali za chama cha wananchi CUF, kama tulivyosema ni kinyume na sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Ni vyema Watanzania wakajua kuwa Seif Sharifu Hamadi na genge lake sio mtu wa kwanza kufukuzwa au kuhama chama kingine, chama kimoja kwenda chama kingine. Katika historia ya nchi yetu, na nyio wanahabari na Watanzania mnafahamu kuwa Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2015 alihamia Chadema na wengi na akiwa na watu wake wengi kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, lakini hakuna hata mwanachama mmoja katika wale waliohama ambao walithubutu aidha kuchoma bendera za Chama cha Mapinduzi au kuvunja matawi au kubadilisha matawi ambayo yamefadhiliwa na Edward Ngoyai Lowassa. Na nyie mnafahamu kwamba Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni tajiri kweli kweli ndani ya CCM na aliyefanyia mambo mengi sana Chama cha Mapinduzi, lakini alivyohama kutoka CCM kwenda Chadema hakuna hata bendera moja aliyoamrisha kwamba iweze kuchoma moto ama kuwapa mbwa ama kuweza kuvunja matawi ama kubadilisha rangi na kupaka rangi za Chadema. Kwa hiyo pia ikumbukwe, wanahabari na Watanzania wanaotusikiliza sisi wabunge wa CUF, ZITTO Kabwe na yeye mwaka 2015 pia alihama chama cha Chadema akiwa na wanachama wengi na wafuasi wengi, lakini hakuamrisha hata siku moja wale wanachama wake kwamba wavunje na kuchoma moto bendera za chama cha Chadema ama kuvunja matawi ama kubadilisha matawi yetu kwa sababu tu yeye kahamia chama cha ACT Wazalendo akitokea Chadema. Kwa hiyo tunaeleza Watanzania wafahamu kwamba kuhama chama kwanza sio dhambi. Kuhama chama katika nchi ya vyama vingi ni jambo la kawaida kabisa, kwamba leo unaweza ukawa chama cha CUF, kesho ukahamia Chadema, ukahamia CCM, lakini unavohama haupaswi kuvuruga mali za kile chama ambacho wewe umekihama. Sisi wabunge wa CUF tunalani vikali vitendo hivi vya kiuchokozi na tunavyomba vyombo vya dola vichukue hatua haraka ili kuepuka wanachama wetu wa CUF kuchukua hatua mkononi. Hichi kilichofanywa kwa kitendo hichi kilichofanywa na wanachama wa ACT Wazalendo ambao walikuwa ni wanachama wa CUF wakahamia chama chao, kama wanachama cha wananchi CUF wakiamua kuchukua hatua mkononi, maana yake ni kwamba hali itakuwa ni mbaya na nchi haitakalika. Ndio maana tunavitaka vyombo vya dola viweze kuwachukulia hatua hawa wanachama wa ACT Wazalendo. Pia sisi wabunge wa CUF tunakipongeza chama chetu, ofisi ya katibu mkuu ambaye ndio katibu mkuu mpya kwa mujibu wa uchaguzi uliofanyika kupitia baraza kuu, akapatikana ndugu Khalifa Suleiman Khalifa kuwa katibu mkuu wa chama ambaye ndio mtendaji wetu mkuu sasa hivi. Tunaipongeza ofisi yake kwa sababu imetoa miongozo Tanzania mzima Katika ofisi zetu zote za Chama cha Wananchi CUF bara na visiwani, kwamba wanachama wetu tumewaomba watulie hivi sasa, wanachama wasifanye vurugu zozote, wanachama wasilipe kisasi kwa kile ambacho kinafanywa na wanachama wa ACT Wazalendo. Barua hizi zimefika kwenye matawi, kwenye wilaya zetu zote, mikoa yetu yote, kuwataka wanachama Chama cha Wananchi CUF wasichokozeke na hizi hujuma na ugomvi unaofanywa na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo tunaipongeza ofisi ya katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF kwa kueleza wanachama waendelee kuwa na utulivu katika kipindi hichi ambacho chama kinachukua hatua za kisheria. Ndugu wanahabari, mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, tunawataka wanachama wenzetu wa CUF kuwa imara. Sisi kama wabunge, wanachama wenzetu wote waliopo Zanzibar, wanachama wenzetu wote waliopo Tanzania bara wawe imara, kwani chama chao sasa hivi mgogoro huu umeshakwisha kupitia Mahakama Kuu ya Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Mahakama Kuu ilitoa maamuzi kwamba mwenyekiti halali ni Profesa Ibrahim Lipumba. Na sisi kama wanachama wa CUF, kama wabunge wa CUF, tulikubaliana na wanachama wenzetu wa pande zote mbili, upande ule uliokaa wa Maalim Seif na upande huu ambao unafuata katiba ukiongozwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba wakati ule wa mgogoro, kwamba mahakama ndiyo chombo cha mwisho cha kutoa maamuzi. Baada ya mahakama sasa itakapotoa hukumu ya aina yote ile, watu tuweze kukaa chini na kuwa kitu kimoja. Lakini jambo la ajabu, wenzetu baada ya kwamba mahakama imekuwa haikufuata matakwa yao, wakaamua kukimbilia chama kingine cha kisiasa. Lakini hilo sio kosa kwao kufanya hivyo, lakini kosa ni kuvunja mali za Chama cha Wananchi CUF ambazo zilinunuliwa kwa fedha ya ruzuku ya Chama cha Wananchi CUF, sio fedha ya ACT Wazalendo au Chadema au chama kingine. Ni fedha ya ruzuku ya Chama cha Wananchi CUF na michango ya wanachama wa Chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo sisi mahakama tunaipongeza kwa sababu ilisimama sawa sawa. Kuna wakati fulani hivi, kama mnakumbuka wanahabari, kwamba mahakama ilikuwa kidogo kama imewapa ushindi kidogo, walishangilia sana na kuisifia mahakama. Lakini baada ya kwamba kesi iliyofuata, kesi namba 23 ya tarehe 18 mwezi wa 3, walipopigwa mahakamani kwa mujibu wa sheria kwamba Profesa Haruna Lipumba ndiyo mwenyekiti halali, wakaamua kupiga makelele, mahakama inapendelea na nini, wakati walivyoshinda wao mahakama ilikuwa haipendelei. Sasa hawa watu tunaomba Watanzania wawapime, na tunawaomba Watanzania huko wanakwenda wawapime kwamba hawa lengo lao kweli ni kujenga upinzani imara ndani ya nchi hii, ama lengo lao ni kujenga Watanzania, kuaminisha Watanzania wako katika upinzani, lakini wakitegemea wapinzani wale waweze kuwanufaisha wao maslahi yao binafsi. Kwa hiyo sisi kama wabunge wa CUF, tunafahamu kuwa zipo taarifa baadhi ya waliokaa wanachama wa CUF na baadaye kuhamia ACT wamekuwa wakipita mawilayani kwetu, wakipita mawilayani kuwashawishi makatibu na wenyeviti wa wilaya na wenyeviti wa matawi ili waweze kuhama chama na kuhamia ACT Wazalendo. Sisi kama wabunge, tukiwa kama wanachama wa Chama cha Wananchi CUF, tunalaani vikali kitendo hichi kwamba wewe unaitwa mpinzani, ACT ni wapinzani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chadema ni wapinzani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayoongoza ni CCM, ndio wameshika dola tangia tupate uhuru mwaka 1961. Lakini leo wewe mpinzani unaenda kuwashawishi viongozi wa upinzani wahamie kwenye upinzani wako, lengo lako ni nini? Kwa hiyo Watanzania, tunaomba Watanzania wawatafakari. Tunaomba Watanzania watafakari, wawapime kwamba chama imara, chama ambacho kina maslahi mapana kwa Watanzania wote ni Chama cha Wananchi CUF. Wengine wanaangalia maslahi yao tu. Sisi kama CUF, kama wabunge wa CUF, hatujawahi kuwaza hata siku moja wala kufikiria wala kuzungumza kwenye kikao hata kimoja. Bahati nzuri wabunge wote wa CUF ni wajumbe wa mkutano mkuu taifa. Hatujawahi kuwaza kwamba tupite kuwaeleza wanachama wetu wawashawishi wanachama wa Chadema wahamie CUF. Sisi kazi yetu tunayoifanya ni kushawishi wanachama wa CCM, ndio ambao tunapigana nao tangia tupate uhuru, ndio wao ndio wamekuwa viongozi wa nchi hii tangia tupate uhuru. Kwa hiyo kama maisha ni magumu, kama Tanzania haina furaha kwa miaka katika nchi zile 135 za Umoja wa Mataifa, sisi Tanzania ni wanne kutoka chini kwa wananchi wetu kukosa furaha. Maana yake kwamba maisha yamekuwa ni magumu.
Hiyo limesababishwa na Chama cha Mapinduzi na sio mtu wa CUF ama mtu wa ACT au mtu wa Chadema au mtu wa NLD. Kwa hiyo sisi ilitakiwa kama kweli tuna nia ya dhati ya kuleta ukombozi wa kweli Tanzania, upite kuwashawishi wanachama wa CCM ndio ambao wameongoza nchi hii, badala ya kupita kuwashawishi wanachama wa CUF wahamie chama cha upinzani kingine. Hauna nia njema na nchi hii. Kwa hiyo tunatoa wito sisi kama wabunge wa CUF kwa Watanzania wote wawapime hawa watu, nia yao ni kujinufaisha matumbo yao na sio kuwapigania wananchi wa Tanzania ambao tunahitaji ukombozi wa kweli. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, sisi kama Chama cha Wananchi CUF, kama wabunge wa Chama cha Wananchi CUF, tunawaomba wananchi wote watuunge mkono, tunawaomba wanachama wetu waendelee kuunga mkono na kusambaza itikadi ya Chama cha Wananchi CUF. Na sasa hivi mkutano mkuu umepitisha itikadi ya kwamba ni lazima tuwaeleze Watanzania kutokana na kukosa furaha. Katika nchi ya 135 sisi ni watu wanne kutoka chini, tumezidiwa hata na Rwanda. Tunapita sasa Tanzania mzima. Tutaanza Zanzibar, tutaanza Tanzania bara kuanzia kusini mpaka kaskazini, magharibi mpaka mashariki, kueleza Watanzania kwamba kama kweli mnahitaji furaha, Watanzania kama wanahitaji furaha, basi wajiunge na Chama cha Wananchi CUF. Ndicho chama pekee cha upinzani chenye nia ya dhati ya kuwakomboa wananchi wa Tanzania. Na tunakuja na sera ya furaha na haki sawa kwa wote. Tunaposema haki sawa kwa wote, tunamaanisha haki ya uchumi, haki ya kumiliki uchumi na siasa. Siasa itumikie uchumi, kwa maana ya kwamba sera zinazotungwa na serikali, zinazopitishwa ndani ya bunge ziweze kuwanufaisha Watanzania, na uchumi uliopo wa Tanzania tunataka uwanufaishe Watanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi sera yetu kama Chama cha Wananchi CUF hivi sasa tumejipanga vizuri, na tunawaambia Watanzania kwamba Chama cha Wananchi CUF hivi sasa tunasema CUF Renaissance, kwamba CUF imefufuka tena upya, CUF iko imara zaidi. Tutapita Tanzania mzima kuwaeleza sera yetu ya furaha na haki sawa kwa wote kwa kila Mtanzania, ili Watanzania waweze kuishi maisha mazuri na Watanzania tuweze kuishi maisha ya furaha, kwa sababu Tanzania tuna rasilimali nyingi. Tanzania tuna madini, Tanzania tuna gesi, Tanzania tuna misitu, Tanzania tuna national parks, mbuga za wanyama, Tanzania tuna bahari. Tanzania ni ya tano Afrika kwa kuwa na maji mengi ambayo ni maji baridi kabisa hapo chini. Lakini leo hii kuna baadhi ya maeneo hakuna maji safi na salama. Kwa hiyo tunaenda kueleza Watanzania popote pale walipo wajiunge na Chama cha Wananchi CUF, chama ambacho kinahitaji kumletea furaha Mtanzania wa kawaida. Asanteni sana wanahabari. Mungu.